Ambayo ilipaswa kutolewa maamuzi leo ilikatwa na Jamhuri kwa notisi walioitoa kwa njia ya mdomo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2016. Sasa rufaa ile ilipaswa isikilizwe tarehe 29 ambayo tulikuja mahakamani. Tarehe 29 mahakama ikaamuru kwamba rufaa hiyo isikilizwe kwa njia ya maandishi, kwamba tarehe 1 Jamhuri wa faili wasajili nyaraka zinazosema kwa nini wanafikiri Lema dhamana yake inyimwe, na sisi tujibu tarehe inayofuata. Tarehe ya leo mahakama itoe uamuzi. Lakini sisi tulifanya wajibu wetu, tulipeleka nyaraka wakati. Hata hivyo, badala ya kuleta hoja zao au Jamhuri kwa nini Lema asipewe dhamana, wameleta rufaa. Kwa maneno mengine, wameleta rufaa juu ya rufaa. Ni kitu ambacho ni kengeufu kisheria, hakipaswi kufanywa hivyo. Huwezi kukatia rufaa rufaa yako mwenyewe. Lakini mahakama inakwenda kwa procedure, kwa taratibu za kisheria, na kunapokuwa na nyaraka yote ambayo imesajiliwa mahakamani, lazima mahakama iheshimu. Tunafahamu makosa kadhaa ambayo yapo kwenye hiyo inaitwa notice ya rufaa iliyokwenda mahakama, iliyopelekwa na wakili wa serikali Njau, lakini hatuwezi kuzungumza jambo lolote sasa hivi, lazima tuende kwenye mahakama ya rufaa ili jambo hilo sasa likasikilizwe, kwa sababu jambo ambalo linabishaniwa siku zote liko wazi, tatizo liko wazi kabisa, isipokuwa tu hajapata mtu wa kulisikiliza. Mtu wa kusikiliza alikuwa Jaji Magimbi, kama ambavyo alikuwa tayari kufanya hivyo na aliomba tumletee maandishi ya hoja zetu, lakini wao wamezuia jambo hili lisisikilizwe. Hii ni mahakama ya rufaa, ndio mahakama ya mwisho ambapo hawawezi kwenda kukimbia tena. Kwa hiyo tumezungumza na mteja wetu, yuko imara, yuko tayari kwa ajili ya mwenendo huu. Sisi tutakwenda mahakama ya rufaa kabla yao na tutakuja mahakamani kama itafanyika Dar es Salaam, itafanyika sehemu nyingine tutafahamu, lakini tutakwenda mahakama ya rufaa kuona Lema anapata dhamana yake mapema kadri itakavyowezekana. Njau alielekezwa na Jaji Magimbi kwamba tarehe 29, tarehe 30 alete hoja zake za rufaa, na akakubali, akasema much obliged. Akasema much obliged maana yake amekubaliana na hiyo amri ya mahakama. Bado akaenda kukata rufaa kwa amri ambayo kimsingi haipo, kwa sababu amri ya jaji ilikuwa ni kuleta zile hoja za rufaa na sio kumpa Lema dhamana. Kwa amekatia rufaa kitu ambacho hakijamfikia jaji tayari. Ilikuwa leo afanye maamuzi, alafu kama ana rufaa basi hiyo rufaa ikatwe baada ya kuwa leo imefanyika maamuzi.